Katika hii dunia kuna watu aina nne: mjinga, mshenzi, pumbavu na mjanja. Mjinga hajui kitu na hajui kuwa hajui. Mshenzi anajua lakini anajifanya kuwa hajui. Mjanja hajui kitu na anajua kuwa hajui. Mpumbavu naye hajui na anajifanya kuwa anajua. We kijana, hivi wewe si mtoto wa Kibinda Mkoa wewe?
Umenijuaje wewe chokoraa wewe?
Unajua sasa hivi ningekuwa hakimu ungenipa wakati mgumu sana, maana sijui nikuweke katika kategori gani, ila mshenzi, maana unajua lakini unajifanya hujui. Haya, niambie, unakwenda wapi saa hizi?
Maisha mjini amenishinda bana. Mimi narudi zangu kijijini. Wachukua nini sasa?
Lakini ni kweli kabisa, maana kichwa kikubwa bila akili ni adhabu kwa miguu.
Acha kunipotezea muda bana. We mpumbavu nini wewe?
Sahihi kabisa, maana upumbavu wenye faida ni bora kuliko ujanja wenye hasara.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Bora nikwambie ukweli, matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kama huwezi kuigeuza dunia, isipokuwa ni wewe ugeuke uende sawasawa na dunia. Na ukishindwa kutumia neno katika sentensi, inakulazimu uifute na uanze upya. Kama huwezi kupaa, jitahidi ukimbie. Na kama kukimbia ikiwa mtihani, jitahidi utembee. Na ukichoka kutembea, basi hatua ya mwisho ni kutambaa. Kama usije kusimama. Yote juu ya yote, fanya lolote ambalo litakupeleka mbele, wala sikurudishe nyuma, ama usimame hapo ulipo. Katika historia haijawahi tukia ujinga ukawa bora kuliko ubunifu. Wasomi wengi huamini kuwa elimu ni ufunguo wa maisha, upuzi mtupu. Ila namshukuru msanii mmoja kwa kunithibitishia hili aliposema,
Soma, nimeisha form 4, sikudanganya. Kweli kabisa, lakini ukisema unasoma alafu haui creative, au mbunifu, au jitumi, unategemea tu mimi na degree, bro, utabaki nao nyumbani.
mwenda pole husifiwa kunapokucha, na ukiona kiza kimezidi, basi jua kuna kucha. Simama.